Naam, kwingineko shirika la ndege la Kenya Airways limetetea uamuzi wake wa kumtimua mfanyikazi wake mmoja kwa tuhuma za kurekodi kanda ya video kuhusu ndege ya Uchina Kusini iliyowasili na abiria 239 katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta juma lililopita. Shirika hilo linasema kwamba uamuzi wake ulikuwa wa haki, japo mfanyikazi huyo Gire Ali bado anapokea mshahara.
Video iliyoonyesha ndege ya Uchina Kusini nambari 6044 ikiwasili nchini ilisambaa kwenye mitandao na kisha kusababisha wasiwasi na hofu miongoni mwa Wakenya. Wakenya wakiuliza maswali mengi kuhusu ni kwa nini serikali iliruhusu kwenye anga zake ndege iliyokuwa imewabeba abiria kutoka Uchina, taifa ambalo ni kitovu cha virusi hatari vya korona. Na Wakenya walipokuwa wakishinikiza kupata majibu, usimamizi wa viwanja vya ndege ukamuwinda aliyefichua habari hizi. Mwanamume Gire Ali aliyerekodi ndege hiyo ilipokuwa ikiwasili kwa kutumia simu yake na kisha kuiweka kwenye mtandao. Na Jumapili asubuhi, shirika la ndege la Kenya likajitoa tena kimasomaso kutetea uamuzi wake wa kumsimamisha kazi Gire. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, shirika hilo likasema ni kinukuu, mnamo tarehe 26 Februari mwaka 2020, KQ ilipokea barua kutoka kwa halmashauri ya viwanja vya ndege ikisema kuwa kulikuwa na ukiukaji sheria za usalama wa ndege katika uwanja wa JKIA uliohusisha mfanyikazi wetu mmoja. Kwa mujibu wa sheria zetu za uajiri, mfanyikazi huyo alisimamishwa kazi kwa uchunguzi kamili kufanyika ili kubaini ukweli wa mambo. Shirika hilo la ndege kwenye taarifa yake likisisitiza kuwa lilitekeleza hatua yake kwa njia ya usawa na kwamba mfanyikazi huyo bado anapokea mshahara wake. Ni hapo jana tu ambapo Ali Gire alisema kuwa ataelekea mahakamani Jumatatu kupinga uamuzi wa shirika hilo kumtimua kazini.